Ndani ya dimba la Azam Complex hapa, mchezo wa kirafiki ukiwakutanisha vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara AzamFC dhidi ya KMKM Sports Club kutoka Zanzibar. Timu zote mbili hizi hapa wakiingia uwanjani tayari kwa kucheza mchezo huu. Hawa ni waamuzi wa mchezo huu. Mwamuzi wakati ni Saidi Pambalelo, wakati line 1 ni Catherine Tobias na line 2 ni Moses Shaban. Na hii ni lineup ama first 11 ya kikosi cha Azam. Hawa ni Azam. Hiki ni kikosi cha kwanza, Benedict Hauli katika lango pale, na hiki ni kikosi cha KMKM. Langoni yupo Ahmed Suleiman, wakati nambari 2 ni Ali Juma Maarifa na kushoto ni Mwinyi Haji Mngwalu. Na hili ni benchi la Azam, kocha Aristica Cioaba, kocha wa Azam. Na hili ni benchi la KMKM, kocha Ame Msimu akiwa hapa na benchi lake. Amekwisha puliza kipyenga cha mtanange huu kuanza. Karibu sana ndani ya Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kupimana nguvu.
Kikosini.
Never Tigere anaipambanisha katikati huku, lakini anaipunch Ahmed Ali Suleiman. Yakub Mohamed sasa. Agrey Morris Ambrose anaipambanisha katikati, lakini anakataa KMKM. Ngwali anaipambanisha huko. Haya ni nafasi kwa KMKM, anaweka kule lakini anakosa KMKM, lakini amekosa utulivu. Lelo ameruhusu. Haya, Never Tigere anapiga mnazi, mpira ule unakuwa ni mkubwa kumtafuta Haj Amahama. Haya, Chora Chirwa, Obrey Chirwa anamwachia Hamahama, Hamahama anaijaza huku katikati nafasi, lakini Richard Jodel Adali anacheza kichwa. Pengine ilikuwa ni nafasi kabisa ya kuweka bao ile.
Nafasi nzuri sana lakini hesabu zake hazikuwa sahihi.
Nafasi kwao sasa, nini kitafanyika? Tazama juu kule, anapambanisha mpira katika nafasi, nani? Hakuna mtu. Haya, ameshusha chini huku, inapambanishwa lakini inakuwa nyepesi kwa Benedict Florence Haule. Mudathiri haya cheza huku, nafasi hii hapa Obrey Chora Chirwa, lakini alikuwa ameotea pale Zanzibar 2020-21 Tanzania Novemba 20. Kwa hiyo wachezaji wako serious kuliko kawaida. Mudathiri haya anaipambanisha kwa Bruce Kangwa. Bruce Kangwa! Lakini anacheza vizuri Ahmed Ali Suleiman.
Salula nafasi nzuri, lakini engo ambayo alikuwepo Bruce Kangwa ni nadra sana kumfunga golikipa.
Tiwa Never Tigere anaipambanisha katikati, lakini wanajiweka salama KMKM.
Ventraus.
Ventros anachukua nafasi ya Salum Musa. Ventros John Kamanya cheza nyuma huku. Haya, KMKM wameingia kwenye box ya Azam, nafasi kwa KM.
Ni jaribio zuri ambalo limefanywa na KMKM, pengine ndo jaribio la kwanza ambalo limekuwa kama vile limeleta
Haya, basi anamtangulizia Bruce Kangwa. Bruce Kangwa. Bruce anapambanisha huku Bruce, lakini anajiweka salama KMKM. Safari hii KMKM wanaanza. Mateo Anton weka pembeni kule, haya, lakini wanapoteana na Agrey Morris Ambrose kwa uzoefu mkubwa sana na unasa mpira na kuiweka salama Azam. Wanakwenda kuitumiaje KMKM? KMKM bado anajitengenezea nafasi. Haya, nafasi kwa KMKM, lakini inakuwa ni goal kick. Vipimo havijakaa sawa.
Kwa nafasi nzuri. Naweza kuona pia ni jaribio zuri, ingawa halikuwa na tija kwa maana ya kuleta faida kwenye timu.
Bryson Raphael, Richard Jodi Eladari, Richard anacheza na Mudathiri. Mudathiri uwanja wa pili kule mpira umefika.
Mudathiri Yahya nafasi ambayo ameipata, lakini mazingira hayakuwa mazuri, lakini kimsingi Mudathiri si mfungaji, kwa hiyo unaweza kuona pia mara nyingi amekuwa akipishana na hiyo mipira.
Haya, Mohamed Said haya katika nafasi, lakini wanapoteza ile nafasi. Ilikuwa nafasi nzuri kwa KMKM. Pasi nzuri kutoka kwa Mohamed Said Mohamed. Mudathiri Yaya Abbas. Mudathiri anaweka kwa Bruce Kangwa, lakini anaruka reli na kuwa ni kona.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Mchezo wa kirafiki ukiwakutanisha vinara wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara AzamFC, matajiri wa Chamazi walimuingiza Ibrahimu Hamisa Atibu baada ya damu Ibrahim Abdallah kuumia. Na dakika ya kwanza ya 45 za kipindi cha pili na kwenda kuanza sasa. AzamFC hao hawana kitu, KMKM hawana kitu, kama ambavyo dakika 45 za kipindi cha kwanza cha kwamba ana win mpira huu. Awesu Ali Awesu anaipambanisha haya katika nafasi Azam, lakini anaipoteza. Gray Morris alitouch kidogo tu akutumia nguvu kubwa, vipimo tu ndio vimekataa,
Nafasi nyingine pia kwa AzamFC, naweza kuona aliugusa tu ule mpira, hesabu hazikuwa sahihi, ni kiukweli.
vipimo ndio vimezidi.
Anasema kufunga ni sanaa, wakati mwingine
Haya, nafasi kwa KMKM ameunganisha nini, lakini Benedict Haule anakaa vizuri. Mudathiri haya basi mwenyewe mwenyewe anacheza na Agrey Morris. Kuna issue imetokea huku, yuko chini Mudathiri haya basi. Nini kilitokea? Socks imeshuka, shinga imeshuka, pote lea pote. Alikuwa amechezewa, amewekewa kibuyu mtu sana, ama anamfikiria muamuzi afanye nini. Kadi ya njano kwa Mudathiri Yaya Abbas. Ayubu Ruben Lianga anaipambanisha katikati huku, lakini inakuwa ni heda.
ama Yanga kama wengi wanavyoitambua.
Haya. Kuna mabadiliko, lakini wakati huo huo move ilikuwa imeamuliwa kuwa ni kibanda kimejengwa. Lianga aliweka geto, anatoka Obrey Chirwa na nafasi yake inachukuliwa na Andrew Simchimba. Choma kibanda hapa, haya Simchimba, lakini anakaa vizuri. Ahmed Ali Suleiman Andrews anacheza. Haya ni nafasi Mateo Anton kwa shatokea. Ule uduku kichwani ule. Haya Awesu Ali Awesu natoka nje. Mohamed Saidi Mohamed na nafasi yake ikichukuliwa na Isihaka Saidi Mwinyi.
Utafiti ambao nimesahau pia yuko pia Genius Leo Messi,
Haya Ayubu Ruben Lianga ameleta huku. Haya Azam nafasi kwao hii, wanaweka kwenye kamba, lakini nini? Mwamuzi anasema hakuna kitu. Mpira ni kielele chake tu kucheza kwenye mikono ya watu.
hawatakiwi wampatie mpira.
Haya mtu amepita, pengine hii ni nafasi sasa kwa KMKM, lakini amechelewa kufika. Anton Mateo anatanguliziwa tena, Anton Mateo onside now. Anton Mateo nafasi ile, lakini Ruben Lianga, Ayubu Ruben Lianga, Hamahama Mahama anaipambanisha Ayub Ruben Lianga, what a header! Kichwa kimoja kizuri inawaambia KMKM hapa tunapita, ninyi si wataalamu wa kuzuia magendo, sisi hapa tunayapitisha mbele yenu. Header nzuri imechezwa na Ayubu Ruben Lianga. Hili ni goli ambalo lilikuwa bench, lilikuwa nje, naweza tukasema hivyo.
Ni faida za mabadiliko ambayo yamefanywa na AzamFC na hatimaye imewalipa sasa, wanapata goli.
Haya, Mateo Anton onside, Mateo Anton kina anapoteza nafasi ile. Haya, anapoteza pia Isiaka Saidi Mwinyi za kwa uhuru kabisa. Ventras John anawekwa chini na Alain Thierry Akono. Alain Thierry Akono alicheza na mguu wa kushoto wa Ventras John Kamanya. Mwamuzi amefuata mtu benchi, mwamuzi kumweka kadi ya njano.
Kuna kadi
Wakati huo Mateo Anton akizungumza na mwamuzi Pamba Lelo.
Kadi nyekundu inakwenda kutolewa, bila shaka ni kwenye benchi la ufundi kule. Kadi nyekundu, unaweza kubaki na maswali. Mateo Anton ndio alikwenda kutoa ushahidi ama ilikuwaje?
Mateo Anton anaonekana alikuwa anajaribu kumwambia mwamuzi anapotezea,
Zaidi ya kile ulichokiona.
yupo kwenye benchi la ufundi ama yupo kule bench.
Wakati huo KMKM wakifanya mabadiliko jana, huyu Richard Jovic Jaka ndio anachukua nafasi ya nani?
Nafasi ya Grayson Gwalala,
Ameanza haraka haraka KMKM, penyeza mpira huku kumtafuta Hafidh, natoa pasi sio na macho, nafasi kwa KMC. KMKM kwa nafasi nzuri.
nafasi ya wazi, pengine nafasi ya wazi ya mwisho ambayo ameipata KMKM na kuweza kusawazisha bao.
Mudathiri, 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 ni goal kick. Please. Haya, mtu ametembea juu ya mpira lakini amemwachia Ventras John, Ventras John anajaza lakini anakaa vizuri Benedict Florence Haule. Mudathiri haya basi anacheza pembeni huku kwa Alain Thierry Akono. Alain Thierry Akono pande la mtu jibaba, striker hatari. Alain! Bao lake la kwanza hili akiwa na Azam, pengine ni mwanga mzuri kuelekea michezo ijayo mbele. Alianza hivi Prince Mpumelelo Dube katika mchezo wa kirafiki. Kilichofuata mpaka sasa ni historia. Nani alisema kwamba huyu jamaa afungi? Kweli anakimbia kimbia tu uwanjani, anahitaji muda. Tuendelee kusubiri bao la kwanza hili, akiandikia Azam bao la pili.
Naweza kuona pia mashabiki wa Azam FC.
Na mpira umemalizika, dakika 90 za mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na KMKM kutoka Zanzibar zimekamilika. Azam wakiwa wanaondoka na manufaa ya mabao mawili, KMKM wakiwa hawajapata kitu. Mchezo ambao ulikuwa ni wa kujipima nguvu, mchezo wa kupima silaha. Anaonekana shabiki wa Mwananchi Alain Akono, Ayubu Lianga, mabao mawili Azam FC bila kwa KMKM, yanafanya dakika 90 za mchezo wa kirafiki kuisha Azam wakiwa wamepata ushindi. Kutoka hapa Azam Complex jijini Dar es Salaam, Chamazi Mbagala. Mimi ni Gwalugano Richard Mwakalobo kwa niaba ya Michael Johnson Nguli na wengine wote waliofanikisha matangazo haya. Jioni njema.